Wapenzi watazamaji na wasikilizaji, napenda kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina yangu ni Mchungaji Melisa Aya kutoka katika kanisa la Shiloh United Church of Christ katika sehemu ya Uasin Gishu. Niko hapa leo kwa sababu ya kutaka kushiriki pamoja nanyi neno la Mungu ambalo linatupa uzima, linatupa uhai. Kwa hivyo siku hii ya leo napenda kuzungumza kuhusu imani. Biblia inatuambia katika kitabu cha Waibrania mlango wa 11 mstari wa kwanza ya kwamba na basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo ningependa kusema ya kwamba Mungu anatupenda, na kwa sababu ya kutupenda anatuwazia mema, na ametuambia ya kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kuna mambo huenda umetarajia katika maisha yako kwa muda mrefu na huenda hayajawahi kutimika, lakini siku ya leo Mungu anakupa changamoto ya kusema ya kwamba inua imani yako. Na neno la Mungu likasema ya kwamba imani, tunapokea imani kutokana na neno la Mungu. Kusikia na kusikia neno hilo litatupa imani. Kwa hivyo asubuhi ya leo huenda kuna mambo ambayo umekuwa ukingojea Mungu kwayo na ukaona ya kwamba huenda yamechelewa, lakini kuwa na imani ya kwamba kuna jambo Mungu anafanya kwa wakati huu ambao umemngojea kwa wakati mwingi. Na pia ni kwamba ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni kwamba yale ambayo umetarajia, yale ambayo umemngoja Mungu kwayo na pengine hayajaonekana, kuwa na imani ya kwamba wakati wa Mungu utakapofika kuna kitu Mungu anatenda, kwa sababu yeye ni Mungu anayetenda kwa wakati wake. Haji kwa wakati wetu, anakuja kwa wakati wake. Mstari wa 6 inatuambia ya kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hivyo huenda umemtafuta Mungu kwa muda mrefu, lakini jua ya kwamba unapomwendea Mungu kuwa na imani. Huenda umeomba pasipokuwa na imani, ukisema ya kwamba I wish ingekuwa hivi, afadhali ingekuwa hivi, lakini imani sio I wish. Imani ni kwamba ukuwe na hakika ya kwamba huyu Mungu anatenda. Kuwa na hakika ya kwamba licha haijaonekana leo, kuna siku inaonekana katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, siku hii ya leo jijenge katika imani. Kuwa na neno la Mungu litakalo inua hiyo imani, na ninaamini ya kwamba Mungu wetu atakusaidia na kukubariki katika jina la Yesu. Wacha tuombe pamoja. Jehova Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru na kukuinua asubuhi ya leo kwa sababu ya mtazamaji ambaye amelisikiliza neno hili. Najua kwamba wakati mwingi tumeshushika katika imani, tukaona kana kwamba mambo hayaendi jinsi ambavyo yanastahili kwenda, lakini siku hii ya leo umetuahidi ya kwamba tukiwa na hakika na hayo mambo ambayo tunayatarajia, tukiwa na mambo ambayo yametusonga na ya kutusukuma kwa muda, Mungu tunaamini ya kwamba kwa wakati wako unakuja. Baba, tupe imani, kwa sababu bila imani haiwezekani kupendeza wewe. Huenda tumefanya mengi pasipo imani hatuja kupendeza, lakini Mungu, siku ya leo naomba ya kwamba utusaidie ili kwamba imani hiyo ijengeke na tuwe watu wa kukupendeza, tukuendee tukiwa na hakika ya kwamba unatenda kwa wakati wako, na kushukuru na kukuinua, maana we ni Mungu wa uwezo. Pokea utukufu na sifa, maana ni zako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Bwana wabariki, nazidi kuwainua, kuwahudumia kwa njia iliyo kubwa. Jenga imani yako katika Bwana, na hakuna kisichowezekana kwa Mungu kwa yeyote anayeamini. Bwana wabariki sana. Shalom, shalom, shalom.